Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma adkhil ala ahli alqubur as-surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan. Allahumma ashfi kulla marid. Allahumma fuka kulla asir. Allahumma aslih kulla fasid min umuri almuslimin. Allahumma qdi 'anna dayna aghnina min alfaqri innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ashrah bilqur'ani sadri wasta'mil bilqur'ani badani wa atliq bilqur'ani lisani wa nawwir bilqur'ani basari wa a'inni alayhi ma abqaitani fa innahu la hawla wa la quwwata illa bik. Watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin. Walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba hawa famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath dhalika mathalu alqaumi alladhina kadhabu biayatina faqsus alqasasa la'allahum yatafakkarun. Aya tulikuwa tumeisoma ni katika Suratul A'raf aya ya 174. Allah anasema watlu alayhim naba alladhi atainahu ayatina waqsus ayuha rasul, wasimulie ewe mtume, ala ummatika, ummati wako, khabaru rajulin bi bani Israil, historia ya mtu katika Mayahudi. Atainahu hajajna wa adillatna, tumempa hoja zetu tukampa dalili zetu. Fataallamaha, akazijua. Thumma kafara biha, kisha akazikufuru, kisha akazikataa. Yani alikuwa shekhe, alikuwa mwanachuoni, alikuwa alim, kajua haki, kajua batil, lakini baada ya kujua haki akaikufuru haki. Wanabadhaha waraa dhahri, akaziweka nyuma ya mgongo wake. Fastahwadha alayhi shaitan, huyu bwana akachezewa na shetani. Fasara min adh-dhalina alhalikin, akawa miongoni mwa watu dhalina, waliopotoka, alhalikin, tena walioangamia. Bisababi mukhalafatihi amri rabbihi wa ta'atihi shaitan, kwa sababu kumukhalif Allah subhanahu wa ta'ala na kumukhalif Allah kinyume chake kumtii nani? Shetani. Allah anasema walau shi'na la rafa'nahu biha, lau tungetaka tungemuinua daraja. Walau shi'na an narfa'u qadrahu bima atainahu min alayati la fa'alna, lau tungetaka sisi tungemuinua kutokamana na ilmu tuliokuwa tumempa kwa uwezo wetu. Walakinahu rakana ila dunya wattaba hawahu, lakini aliona dunia ni bora na akafuata matamanio yake, akafuata matashi yake, akafuata ladha zake. Hapa jana nilieleza nani ulama wa kufuatwa, leo naeleza ulama gani hawafai kufuatwa, kama huyu aliotajwa ndani ya Qur'ani. Na nimejaribu kuzungumza aya ya Qur'ani ili mtu asije akapata fursa akasema ile hadithi haipo, ile hadithi ya muhogo. Hii ni aya ya Qur'ani. Na nimezungumza haya mtu asije akasema nimeambiwa mimi au tumekusudiwa sisi kundi letu. Qur'ani haimkusudii yoyote, Qur'ani inamkusudia kila mwenye kuasi. Sijui tumeelewana? Ndio maana tukazisoma aya za Qur'ani na nikataja sura gani na aya gani, ili kama unaenda kuitafuta upate kuiona. Al-A'raf aya 175. Allah anasema huyu bwana akafuata rakana, walakinahu rakana ila dunya wataba hawahu, alielemea katika dunia akafuata matashi yake, anasa. Wa athara ladhatahu wa shahwatahu ala al-akhirah, akaona bora starehe yake na shahawa zake ndio maisha yake kuliko akhira. Wamtana an ta'ati llah wa khalafa amra, akaikataa taa ya Allah baada ya kumjia na akakhalifa amri ya Allah. Hadha ar-rajul, Allah anasema huyu mtu mithlu, mfano wake alkalbi, kama mbwa. Yoyote atakayekuwa na tabia hii, hata akiwa shekhe, Allah ametoa mfano yeye kama mbwa. Subhanallah. Kwa sababu umechagua dunia ukaacha nini? Allah anasema wewe ni kama mbwa. Kwa nini? In tatruduhu au tatrukuhu, yule mbwa ukimfukuza au kimwacha tu pale pale, yakhruju lisanahu fi halaini lahithan, mbwa muda wote anatoa ulimi.
Haha. Na huyu mwanachuoni huyu ukimpa dunia usimpe dunia, yeye atahangaika tu, hatosheki, kwa sababu tumbo linalotosha ni mchanga. We muulize tajiri yote yupi alotosheka mali akaambia ya Rabbi usinipe mimi tena. Na muulize shehe yupi alotosheka ilmu akasema sitaki tena. Katika vitu vilivyokuwa havishibi, cha kwanza ni ardhi. Usiwe kama ardhi wewe, ardhi haitosheki kula binadamu. Pili, usiwe kama tumbo, tumbo halikwambii siku moja mimi ndo itakuwa mwisho kula. Na usiwe kama macho, macho hayatosheki kutazama. Na usiwe kama utupu, utupu hautosheki kufanya starehe. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo huyu mwanachuoni Allah anamfananiza kama mbwa. Fakadhalika alladhi nsalakha min ayati llah yudhillu ala kufrihi. Huyu mtu atapotoka tu katika ukafiri, hata umfanyie dawa gani, hata umpeleke mtu aina gani, ijtahadta fi da'watik, ukijitahidi kwenye dawa kumlingania, mfano wake atakuwa hivyo hivyo. Saa mathalul qaum alladhina kadhabu biayatina wa anfusahum kanu yadhlimun. Sasa hapa ndo nataka nikupeni kiswa ambacho wengi wenu hamjawahi kukisikia na wengi wenu mmewahi kukisikia. Kisa gani? Mshawahi kumwona mtume anaombewa dua na mwanafunzi wake apate laana? Ndo mtu huyu nitakayemzungumza leo. Mtume, mnamjua mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam ati aombewe dua na Abu Bakar radhiallahu anhu angamie, na ndo wanafunzi wake. Mtume aombewe dua na nani? Na Umar. Imam Ali ati ainue mikono apande juu ya jabali aseme, ya Rabbi, kwa rehema zako na utukufu wako na izza ulionipa mimi ya kujua majina miongoni mwa majina ulioyaficha, muangamize Muhammad na familia yake. Ndio huyu aliyofanya, huyu ndio tunataka kumzungumzia. Mtu asojua fadhila wala thamani ya utu. Na kila siku wazee wangu, vijana wenzangu, la tansa awaluka, usimsahau mtu wako wa kwanza alokujulisha kheri. Usimsahau mtu alokufanyia ihsani. Allah ndo tunaambiwa ndani ya Qur'an, wala tansa fadla bainakum wala tansaul fadla bainakum, msisahau wema mlofanyiana nyinyi kwa nyinyi. Sisi wanaume tusisahau wema wa wake zetu, watoto wasisahau wema wazazi wao. Jirani ulokuja ukahamia pale usisahau wema walokukaribisha. Mgeni ulotoka kwenye nchi nyingine au mji mwingine usisahau ihsani ya watu pale wakakukubali uwe nao. Wewe ndio utakuwa una akili timamu. Ndio Uislamu unatufundisha. Huyu alikosa ihsani, na mtasikia hichi kisa leo. Ni yeye tu tunamzungumzia la siri, tunafunga darsa ya tarikh ya sira, kesho tunafungua darsa ya tafsiri Qur'ani inshallah. Mnajua bwana ninayetaka kumzungumzia ni huyu ambaye mnamuona hapa. Huyu alikuwa wakati wa nani? Wa Nabii Allahi Musa. Sijui tumeelewana? Anaitwa Bal'am ibnu Ba'ura. Kisa chake kimetajwa ndani ya Qur'ani. Jina lake ni Bal'am mtoto wa Ba'ura. Min ahadil ashkhasi, huyu miongoni mwa watu allati kanu fi ahdi Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam, alikuwa katika wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam. Wa kana Bal'am, huyu Bal'am alikuwa shakhsun, ni mtu ala qadri al-ali, alikuwa ni mtu ana cheo kubwa sana, anaheshimika. Min adh-dhaka wal fitna, kwanza alikuwa mjanja, kisha alikuwa ni mtu yuko physical fit, sio mtu mjinga, akikiona kitu anakijua. Hiyo sifa yake ya kwanza. Umeona, si mtu mpuuzi. Wakana wasi'ul maarifa, alikuwa akikuangalia filosofia nayo yeye, saikolojia nayo yeye, firasa nayo yeye, sijui tumeelewana. Elimu za kutambua watu unaoishi nao zote Allah alimpa. Mtu mdogo huyo. Tumsalieni Mtume. Wadaha, alikuwa anaweza kupelekwa sehemu akasuluhisha matatizo ya nchi hii na hii. Anaweza akafanywa balozi kutoka hapa akapelekwa nchi nyingine, pia uwezo huo alikuwa amepewa. Wasaufa nataarafu lyauma ala qissatina, na leo sisi tutajua kiswa chake. Watu hao tunao katika zama zetu tunazoishi.
Sifa zote anazo, lakini subhanallah, Allah, wewe ukiwa ushakadiriwa kupotea umepotea tu. Nasha Balaamu ibn Baura, amekulia huyu kijana alikuwa mdogo, min bani Israil, katika kabila la Banu Israil. Wa kana yadrusu, alikuwa ni mwanafunzi anayesoma, wayatalagga alilm, na elimu yake alikuwa anaichukua min Sayyidina Musa, kwa Nabii Allah Musa. Kwa hiyo nimekwambieni msisahau fadhila. Nabii Musa yeye ndo alikuwa anamfundisha huyu bwana, na yeye ndo alioinua mikono yake kumlani Nabii Allah Musa. Sijui tumeelewana? Ogopa sana, umeishi na mtu amezijua aibu zako zote na akakuvumilia akaishi na wewe. Mtu huyu mheshimu sana, kama sisi tunavyoishi na wake zetu, wameona kasoro zetu zote. Sijui tumeelewana? Lakini bado anaishi na wewe. Mwanamke vitu vyote katika dunia anaweza kustahamili, lakini kitu kimoja hawezi kustahamili, ubakhili. Sijui tumeelewana? Na katika maisha bora wewe ufuatane na mtu mjinga, hana dini, hana imani chochote, lakini akiwa mtoaji fuatana naye kuliko kufuatana na shekhe, lakini shekhe huyo akawa bakhili. Anajua kupokea, hajui kutoa. Na Mtume anatuambia al-yadul ulya khairu min yadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa nini? Wa chini. Haya maneno ninayozungumza mtanikumbuka siku moja, hata kama si leo, hata nikiondoka kesho katika mji huu au nchi hii, lakini mtakumbuka, mtasema Muhammad siku moja alituambia. Sijui tumeelewana? Tusiwe na mkono buli, kwa sababu nyingi tutaziona. Akawa mwanafunzi wa Nabii Allah Musa, taallama kulla shay'in fi kitabillahi almuqaddas, akajifunza kila kitu katika kitabu cha Allah kilokuwa takatifu. Wakati ule kilikuwa kinaitwa At-Taurat, kitabu cha Taurati. Akasoma, akameza, akabeba, akasoma funun, ile mambo ya ajabu ya ilmu, mpaka mambo majina ya Allah na majina mangapi? Yeye alikuwa anajua mpaka jina la 100. Yaani hakuna mtu anaojua hilo yeye, hata Nabii Allah Musa jina hilo hajapewa, lakini yeye kapewa. Hii ni Qur'ani naizungumza jamani, msasa hadithi ya muhogo si muhogo, Qur'ani. Hakuna rawi hadithi, hakuna musnadi, hakuna hadithi hii dhaifu au hadithi hii na hii ni aya ya Qur'ani mzee. Sijui tumeelewana? Hatta asbaha Bal'am min kibaru rijalu fil ilm, mpaka Bal'am akawa watu wasomi wakubwa. Nabii Allah Musa mwenyewe alikuwa ni tegemeo lake. Wa ala makanatul murtafi'a, akainuliwa akaekewa cheo kikubwa. Hatta asbaha min arrijal alladhina yanshuruna alilmu fi madinatihim wa qabilatihim, mpaka katika ile nchi yeye ndo akaambiwa, wewe wasomi wote watakuja kwako kwanza ndo uwapitishe, na nchi nzima wewe ndo katika mji wewe na kila kitu, wewe ndo kila kitu. Fikiria daraja ndogo. Faqad manna Allahu alayhi biilmin wasi'in wafir, huyu bwana alipewa na Allah ukunjufu wa ilmu kubwa sana. Min azamat wa qudratihi annahu wahaba Bal'amu Ba'ura hibba kabira. Huyu bwana tukiangalia kwa neema aliopewa ilikuwa ni neema kubwa. Unajua ukilijua jina la Allah, wa hiya anna kullu shay'in yad'u bihi tabaraka wa ta'ala, huyu alipewa uwezo chochote atakachomwomba Allah, antakuna dua mustajab, dua yake pale pale mbingu zinafunguka, wala yaruddu lahu dua, na dua yake haijibiwi. Alikuwa akiangalia juu anaweza kuona mpaka katika sehemu ya arshi Allah alivyomfungulia. Njoni katika vitabu mtaona Baura lam yaqdiru ni'ma al-kabira. Lakini unajua ukiwa na neema hujui kama hii ni neema. Yeye akaona jambo la mchezo mchezo kawaida, chochote ukiwa nacho kithamini. Hata utaona utafanya visa, utafanya vituko, utafanya hila, utaona kawaida, lakini Allah pia ataenda kukuuliza kwa nini wewe ulifanya hivi. Ndo man qatala mu'minan fakaannama qatala an-nasa jamia, ukimfanyia figisu mtu mmoja ambaye anawanufaisha watu ni mfano umewafanyia figisu watu wote. Kwa sababu kama daktari umemfanyia dhihaka na vituko mpaka akaondoka hospitali ile, maana yake wagonjwa wote watakaokufa madhambi yako ni wewe. Yeye alikuwa afanyie tiba, lakini wewe umefanya mambo kaondoka.
Waman ahyaha fakaannama ahya nnasa jamia. Na ukimwacha daktari yule akawa umemfanyia kila njia za kumlinda, ukamweka akanufaisha watu, kila mtu akawa ananufaika na yeye, basi kila mtu atakayepata tiba na afya, maana yake na wewe unaandikiwa thawabu. Tunayajua hayo? Kama hatuyajui ndo maana tunayakumbushana. Sayadhkuruni qaumin, jamaa zangu watanikumbuka siku ambayo watakaponikosa. Na huu ndo ukweli. Ukiwa na neema huijui. Mkeo ukimwona anakupikia, anakuandalia, anakufanyia hivi, njoo nioshe miguu, anakuoshea, ukamwona ni mtu, lakini ukimwacha ataolewa na mwingine, utamtamani arudi, asije tena. Hakuna mtu duniani muhimu kama baba. Lakini baba akiwa yuko hai, unaona kawaida tu, lakini subiri siku ambayo atakaondoka katika dunia, hakuna mtu atatokea mfano kama baba abadan. Hata akijaribu kubeba majukumu ya baba, hawezi kutokea mtu akawa kama baba. Baba alikubali apate mishale na matatizo na kudhalilika, lakini wewe bado usalimike. Na ukiamini hivyo, baba mpaka anakufa katika dunia, mapenzi yake bado anakuachia jina lake unatumia, fulani mtoto wa fulani. Hebu niambieni, kuna thamani kubwa. Mbona unasibishwi na familia mamako? Haya mambo huwezi kuyajua kwa sasa mpaka utulize akili. Utasikia mtoto wa Kapungu huyu bwana, mtoto wa bro bwana huyu, mtoto wa Haridmeni bwana, unanasibishwa na baba hata kama wewe ulikuwa humtaki, lakini itarudi kwake. Tuchunge sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ukiwa na neema ichunge. Neema haipendi maudhi. Sijui tumeelewana eh? Huyu bwana yeye akaona neema ni jambo la kawaida. Na dakika zangu zimebakisha, zimeweka 5, dakika 2 eh? Dakika zimebakia 2. Naam. Huyu bwana lakin Bal'am ibn Ba'ura lam yaqdiru an-ni'ma al-kabira allati a'taha Allahu lahu azza wa jalla, akaona hii neema ndogo aliyopewa na Allah, waqama bifi'li ashiya'i al-mukhalafa lid-dini wash-sharia, akaanza kufanya vitendo viko against, viko tofauti na dini na sheria. Hapa mashehe na maulama wanatakiwa wajiangalie vizuri. Wewe unajifanya hivi, unajua hii dini sio yako. Allah anaweza akachukua hii dini akampa mwingine. Wewe unaowatia watu peponi na motoni, unaosema hawa watakufa na shirki, hawa watakufa na bid'a, wewe Allah anaweza akatoa shirki yao akakupa wewe, na akatoa wewe ulongofu alokupa akampa yeye, kwa ushahidi wa aya, inna Allaha yahdi man yasha wa yudhillu man yasha. Allah anamuongoza anayetaka yeye, sio wewe wala mimi, na anampotosha anayemtaka yeye. Man yahdihillah fala mudhilla la, alopotolewa na Allah hakuna wa kumuongoza. Waman aliomuongoza hakuna wa kunini, na alompoteza lan tajida lahu waliyan murshida, utopata wali ambaye atakayemuongoza. Kuna haja kubwa ukimwona mtu yuko katika maasi, umlilie, umuone huruma kwanza, useme ya Rabbi, fulani anafanya kadha wa kadha, nakuomba ya Rabbi nami usinijalie kwa katika wale. Sitaki kumkera huyu mtu wa media, dakika zangu 2 zimebakia, haya tutaendelea baadaye darasa. Nikupeni nukta ya mwisho. Kuna bwana mmoja mkiangalia katika kitabu kinaitwa Suwaru min Hayati Tabi'in, sahaba huyu alikuwa anaitwa Abu Dardai. Abu Dardai alipita mahali akamkuta mtu, watu wanamtandika, wanampiga, wanamdhalilisha. Tena Waislamu ndo wanaomtandika, wengine wamefunga vilemba, wengine wako na tasbihi, wengine wako na sunna ya ndevu na kila kitu cha Uislamu yeye anacho, wale wanaofanya mambo hayo. Sahaba wa Mtume, manake kamdiriki nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawasogelea wale watu akawaambia, jamani, la tadhribuhu, huyu jamaa alokosea msimpige, wala tashtumuhu, wala msimtukane. Haya maneno sijaingiza mimi, pengine msemaji wa Kiarabu kaongeza, kaangalie katika kitabu, hayo maneno naosema ndo aloandikwa. La tadhribuhu, msimpige, wala tashtumuhu, wala msimtukane, walakin, lakini mnatakiwa mfanye nini?
Wa'idhuhu, mpeni mawaidha, wabasiruhu, na muonyesheni bwana, hapa umekosea, unatakiwa upite hapa. Wa'idhuhu wabasiruhu, mpeni mawaidha na muonyesheni njia hii unaopita sio sawa, lakini sio kumpiga hivyo. Wale watu wakamwambia qad wakaa fi dhanbin kabir, huyu jamaa wewe ni sahaba wa Mtume, lau ungejua alichokifanya lazima ungemtandika na wewe. Anasema msiniambie dhambi gani kafanya. Wamesita kumpiga, na yule ambaye alikuwa hataki kutubia na yeye asikiliza kwa masikio yake. Wakasema qad wakaa fi dhanbin kabir, kaingia katika dhambi kubwa. Ala tubghidhu ya sheikhana ya sahaba rasulillah, we sahaba Mtume, kwani we humchukii kwa alichokifanya huyu bwana? Akasema ana la ubghidhuhu, mimi simchukii yeye. Hapa tunafanywa kwa mwanadamu, hufai kuchukia dhati ya mtu, hufai kumchukia nani? Binadamu yeyote atakayekuwa. Unafaa kuchukia nini? Walakin ubghidhu fi'lahu, nachukia kitendo chake. Mtu hafai kuchukiwa, kitendo ndio kinachofaa kunini? Ubghidhu fi'lahu, nachukia kitendo chake. Fa in tarakahu fahuwa akhi, hicho kitendo akikiwacha huyu ni mpenzi wangu.
Swala la Nabi.
Sasa tuangalie sisi mashekhe leo tunawachukia watu. Je, siku akiwa mwema utamwangalia vipi? Kisha akaambia ushkuru rabbakum, mshukuruni Mola wenu. Kitendo anachofanya yeye nyinyi kuwa hamfanyi. Umeona? Msimpige, mshukuru. Kisha jamaa wakatahayari, aibu, akatupa mawe. Yule bwana akanasema kuanzia leo nimetubia kwa maneno ya sahaba. Na alikuwa hakubali kutubia, lakini angalia maneno mazuri anamtoa wapi? Naam, mke nyumbani mmekorofishana, mna maneno na nini, lakini mshazaa, ushaona mambo yamewaka na ushajua tatizo. Hata ndugu mkikaa tatizo haliwezekani, mwanamke anataka talaka lakini nitakuacha, nitaingiza mwingine. Utaingiza mwingine, lakini si kama yule. Tabia ile uliyoichukia mwingine atakuwa hana, lakini atakuwa na kubwa nayo zaidi. Tatengeza ngapi wewe? Takuwa kazi yako kutengeza, zikikushinda unaziacha. Kitu kidogo tu. Sisi wanaume kitu kidogo tu, mwanamke akileta moto nyumbani, kitu kimoja tu kikifanya wewe. Hata kama ni mwanadamu lazima una khibra. Hata unapotaka kumuongoza mtu kuwa wewe dhalili, muhubirie, mwambie msamaha wa Allah. Mtu rahisi moyo wake funguka. Sikufundisheni, mnajua na kukumbusheni eh? Mwisho yule bwana akasema, mimi mumshukuru Allah, kitendo alichokifanya nyinyi hamjakifanya. Jamaa akaleta toba pale pale, kisha akawauliza, hadha ar-rajul law waka'a fi bi'ri la kharajtum, lau angeingia kwenye kisima msengemsaidia, mngemtoa? Wakasema naam, tungemsaidia, tungemtoa. Akasema naam, basi na nyinyi ndio mnatakiwa mumtoe katika hayo makosa, lakini katika njia nzuri.
Subhanallah, swala la Nabi.
Na hapa ndio nitamaliza baura, tutamshika katika darsa inayokuja inshallah. Alilmu inda Allah, elimu kwa Allah subhana. Hadha ma yadhharu li, haya mimi ndo alonidhihirikia. Allahu huwa a'lamu wa ahkam, Allah ndo mjuzi na ndo mwenye hikma. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka na natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil.